Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Mkoa huu tuna shida ya makusanyo ya fedha na namna zinavyotembea mpaka kwenda kwenye matumizi ya wananchi. Halmashauri mnashindwa kutekeleza, si kwamba mpate fedha, mnapata fedha, lakini fedha zenu haziendi kwa wananchi. Kama kule vijijini mnakusanya bilioni 3, niambie kama mna mradi wowote wa milioni 200 wa pamoja? Hamna, hamna. Na niliwaambia siku ya alert, Waheshimiwa wenye viti, mnajua kwamba mnakusanya fedha nyingi sana, mnafanya kazi ya kuipongeza serikali kuu, safi sana, mmejenga vituo vya afya milioni 500 tu, lakini halmashauri zinakusanya bilioni 3, bilioni 4, nyingine bilioni 12, hakuna kituo cha afya hata kimoja. Fedha zinaenda wapi? Kula tu. Hatuwezi kubaliana nayo. Si hapa Malinyi, huko Ulanga, Kilosa na kote napita, na nitashughulika na kila mmoja kwa utaratibu huu. Kwenye mapato tuko makini sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wako huu halmashauri nyingi zina skendo ya mapato, na mimi ninapita huku kote, nitashughulika na kila mmoja.
Ndio sababu tuliunda kamati maalum ya mkoa.
Pamoja na kamati yako nitashughulikia kama kamati yako. Sasa kwa sababu tumesema huwa hatuchelewi kushughulika na watu, Francis Ndulane, rudisha milioni 5 haraka sana mpaka napomaliza ziara zote zimeshaingia benki na nipate slip. Linus Julius Mdemu, rudisha milioni 2 zetu nipate slip kabla sijamaliza ziara kesho kutwa. Hela ndogo ndogo hizi. Reina Mrema, mhasibu mapato ambaye sasa amehamia Kilombero, yupo? Wewe unasimama kazi kwa sababu umechukua milioni 298. Viwanja 60. Milioni 298. Wewe unasimama kazi. Na tutakuja kufanya uchunguzi wa kina huko huko Kilombero. Huyu Haile Njitango ambaye ni mweka hazina na sasa yuko Chunya, arudishwe kutoka Chunya aje hapa tena, na namsimamisha kazi ali ambaye alikuwa amechukua milioni 73,778,000. Kwanza arudi hapa na msimamisha kazi yake na atulipe fedha zetu. Katibu tawala na nukuru hiyo ili umwandikie katibu tawala mwenzio kule amrudishe haraka sana. Lakini mtumishi huyu John Mvanga, afisa wa IT, aliyeibua tuhuma hizi kwamba huku fedha hazijakatiza kwenda huku, alafu baadaye mkaona huyu atatulipwalipua, mmempeleka Kilombero. Kilombero yako wanamkataa. Hivyo mlifuta uhamisho. Na mimi nataka nifute uhamisho, arudi Ifakara afanye kazi yake. Ambaki Ifakara, arudishwe kazini, asifukuzwe, na aendelee na kazi ya kuibua uozo ulioko ndani ya halmashauri ya Ifakara. Mvanga mwenyewe yupo? John Mvanga ndio wewe, mtaalamu wa IT. Ulipoibua ujanja ujanja wao wakakuhamisha wakupeleka Kilombero. Kazi umefukuziwa wapi?
Ifakara ndio walinisimamisha kazi.
Ifakara.
Ifakara.
Alafu baadaye wakakuhamisha.
Ya, baada ya kutoa malalamiko yangu kwenye ngazi za juu kwa msaada wa chama pia nashukuru, lakini rasi aliamua kunirudisha kazini kwa kunihamishia Kilombero.
Okay.
Ile barua inafika tu ya uhamisho, wakurugenzi hao wawili wakawa wamewasiliana na mkurugenzi wa Ifakara mji akamwambia huyo ni mwizi usimpokee. Na kweli mkurugenzi wa Kilombero naye akaitikia, wakaungana akanikataa. Baadaye nikawa nimerudi kwa rasi. Rasi bahati mbaya ikawa anaelekea kustaafu, yuko likizo ya kustaafu, akaingia kaimu rasi. Nikapokea barua ya kusitisha uhamisho Kilombero, tabaki Ifakara. Nikampigia simu Mbona hii barua haiko clear, nabaki Ifakara nikiwa nimesimamishwa au naendelea na majukumu yangu kazini? Ananiambia utaendelea kukaa nyumbani. Kwa hiyo niliendelea kukaa nyumbani tangu tarehe 15 mwezi wa pili mpaka leo hii bila kujua mwafaka unaendaje.
Sasa hilo kwanza tumaliza na wewe kwanza, rudi kazini.
Asante mkuu.
Kwa mkurugenzi mpokee kwanza yule.
Asante.
Kwa kazi yake ya kuibua uozo kwenye halmashauri, na uendelee kuibua uozo. Kama fedha zimekusanywa zimeingia kwenye POS alafu haziendi benki, tuambie mara moja, na hakuna atakaye kuonea. Mkuu wa wilaya alindwe yule kijana, OCD alindwe yule kijana. Kama kuna shida nyingine, mwenye shida atakuja kuniona mie. Kama kuna afisa yeyote ana shida na hii kwa jambo jingine, lakini sio hili. Kwanza rudi kazini, alafu kama kuna jambo, mimi niko mkoani Morogoro, utaniambia yule alikuwa na hili na hili na hili, na ujipange kunishawishi. Nenda kazini.
Asante.